Kutokana na kinachoendelea hivi sasa Tanzania, ambacho ni msiba mkubwa uliolikumba taifa pamoja na sekta za burudani Tanzania, kutokea au kufuatia na kifo cha Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi kutoka kituo cha matangazo cha Clouds FM, suala hili limezua mambo mengi sana, ikiwemo kutoka list au kuwepo kwa watu ambao wanadhaniwa kwamba walikuwa na ugomvi naye na vitu mbalimbali. Na moja kati ya watu ambao imewakuta hii kadhia ni Diamond Platnumz, ambaye watu walikuwa wakifahamu kwamba alikuwa hayuko vizuri pamoja na Ruge Mutahaba, hasa baada ya kuweza kufungua media yake na kukawa kama kuna ugomvi na vitu kama hivyo. Lakini baadaye watu wakawa wanadhani kwamba Diamond hatakwenda kumwaga Ruge Mutahaba, na baadaye Diamond aliamua kwenda kumwaga Ruge Mutahaba pale viwanja vya Karimjee, ambapo kwa bahati mbaya aliweza kuchelewa, na baadaye na kwa hivyo kutokana na kuchelewa kwake na shughuli zilikuwa zimeshakwisha anza, hakuweza kuruhusiwa kuweza kuingia ndani kutoa heshima zake kama watu wengine ambapo walikuwa ndani, na badala yake Diamond alikaa nje na baadaye kidogo akaweza kuondoka. Lakini kitu ambacho kimeendelea hivi sasa kwenye mitandao ni dhihaka kwa Diamond, na wengine wakidai kwamba alikwenda kutafuta kiki, na wengine wakisema kwamba Diamond alikwenda pale kuonyesha tu kwamba ameenda kinafiki na vitu kama hivyo, na watu hawajaonyesha kupenda au hawajaonyesha, baadhi ya watu hawajaonyesha kufurahia kwamba Diamond alikwenda pale kuweza kumwaga Ruge, na badala yake wakaendelea kumshutumu kwamba Diamond alienda kutafuta kiki na vitu kama hivyo, ambavyo hivi sasa vinaongelewa sana mtandaoni. Kitu ambacho kwa mtazamo wangu naona sio kizuri, kwa sababu mtu kama aliweza kufika pale inamaanisha kwamba alijali akaacha vitu vyake na akaamua kwenda pale, na sio, inawezekana hata sio kwa kutafuta kiki kama ambavyo watu wanadhani, lakini hii imekuwa ni kutokana na kwamba Diamond alionekana hayuko kwenye maelewano mazuri na Ruge Mutahaba kipindi cha nyuma. Kwa hiyo watu walivyoona amekwenda na kwa kuchelewa wakaona kwamba hii itakuwa ni kiki, na inatakiwa kwamba watu wafahamu kwamba mtu anapofariki mara nyingi watu wamekuwa wakiweka tofauti zao pembeni na baadaye wanaamua kufanya kitu ambacho kinawafanya wote waonekane kama binadamu, wanaweza kuuzikana na vitu kama hivyo. Na imekuwa ni kawaida kwenye misiba mingi, hata kama watu walikuwa na ugomvi, basi unakuta mgomvi wake anaweza kaenda, isipokuwa endapo marehemu aliweza kuweka nadhiri kwamba wasiweze kukanyaga kwenye msiba wake. Kwa hiyo kitendo cha Watanzania wengi kuweza kumpoint Diamond kama mtu anayetafuta kiki au mtu mbaya sana kwa Ruge kwa sababu alikwenda pale kwenye msiba na vitu kama hivyo, imekuwa sio kitendo kizuri, kwa sababu inaonekana wanamshutumu bila sababu. Asingekwenda ingeleta matatizo zaidi, na kama watu walivyoanza kuongea kwamba na roho mbaya, lakini amekwenda pale, imeanza tena kuleta tofauti kubwa sana. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nahisi kwamba Diamond angeachwa tu kwamba waheshimiwa ameweza kufanya maamuzi ya kufika pale na sio kuweza kumtania kwamba ameweza kuleta kiki. Hata kama amefuata kiki, lakini ni kweli kwamba ameweza kufika msibani, ni heshima kubwa sana ameitoa. Angekuwa mtu mwingine asingeweza kwenda. Kwa hiyo toa maoni yako kwamba unahisi je, Watanzania au watu wa mitandaoni wako sawa kwa kuweza kumshutumu Diamond kuhusiana na kitendo chake cha kwenda msibani kwa kumwaga Ruge, na je angefanya nini? Je, angebaki au vipi? Kwa hiyo unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on, kwa sababu hapa ndo kuna sehemu, ndo sehemu pekee unayopata burudani pamoja na story mbalimbali. Na naomba nikukumbushe kwamba video hii hapa imeletwa pamoja imeletwa kabisa hapa mbele yako kwa ajili kutokana na muunganiko au kufanya kazi kwa pamoja kwa Siri za Bongo pamoja na Bongo Fasta. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu, unaweza kusubscribe Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo, then mambo yataenda vizuri zaidi.